Welcome once again watu wangu wa nguvu. Ayayaya. You guys mnani nice tu mbaya sana. Mnani nice mbaya. Ayayaya. Sasa wadau mnaona tumefikisha 120 mpaka as we speak sasa tuko 120 subscribers na manze just keep on subscribing because you guys, you know you got me and I love you back, man. You guys ndio watu wangu wa nguvu, nataka mniweke vizuri. Pia mimi nitaweka vizuri na story updates hapa na pale, hapa na pale, au sio? So manze, if you are watching this story manze na huja subscribe, please just hit that button below. Haita kukosta hata minute, haiwezi enda sana. Seconds tu ka 3 seconds tu katap na unatulie na subscribe, au sio wadau? Alright. Let's get into it. Wadau, leo nataka niwamalizie story Mapenzi ya Kivumbi. Cause you guys can't keep quiet, man. Umekuja inbox. Manze, mkurugenzi jo rada. Kwani umalizie story nini? Utaki tujue venye kulienda nini? Nikamwambia, you know what? Say less, cause niko hapa juu yenu, lazima msikie the whole story. Au sio? Let's do a quick recap about the previous story. So in Mapenzi ya Kivumbi we had two friends, Frank na Jonte. Both of them wako na manzi. Jonte alikuwa anafanya kwa kampuni, Frank alikuwa anafanya biashara zake, mashughuli, maproducer pale ni nini pale. So you know, you guys know that, right? After mambo imeenda mrama pale side ya Jonte, akam kuseek refuge kwa nani? Kwa Franco. Franco ni best yake. Mamazi wa Franco hakuwa amebambika ni nini, akajitoa kidogo kidogo kidogo. Franco akafumaniwa pale, akashikwa, manzi kuja kulala kwa nyumba, mashughuli zikafanywa pale kati ya Franco na manzi wa Jonte. Manzi Jonte kwenda kwake kidogo kidogo, Jonte aka recap back into his standing again, akapata ka shughuli tena na kanyumba, akaita mamazi wa kwake, wakarudi pamoja. Kidogo kidogo mama kwake anagundua this guy kuna vile ananipima bangi kidogo. Akaangalia masimu yeye anapata nani, manzi wa Franco ako kwa simu ya nani, ya kijana yetu Jonte. Kidogo kidogo akapigia nani, shu Franco, you guys right. Franco kidogo kidogo aka like, ah, nini nini nini, oh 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 oh. So the case yakuwa a bit hectic in that sasa Jonte akafukuza manzi yake paka lambia, wewe ishia, wewe ishia mtaa wewe, huko kuna kiburi ni unaangalia simu ya mwanaume ni nini, ikaleta ma issues mingi. Ah, ikabidi manzi wa Jonte ajitoe, akajileta nani kwa Franco, na mpaka hapo tuko sawa, tuko sawa. Alright, twende kazi. Watu wangu, you guys know how relationships zinakuanga. Haikwangi rahisi, inaonga noma sana, inaonga na mambo zake, mambo za kivi hivi, inaonga noma. So manzi wa Jonte after ameachana na Jonte pale, akakam kwa Franco. Franco ni nini? Franco akamwambia okay, you karibia ni nini? Wakasoma vipengele zao moja mbili tatu pale haraka fasta usiku. The next day nani alikuwa anajitoa? Manzi wa Franco, manzi wa Jonte alikuwa anajitoa. So guys, nikiwaambia kwamba Franco alipigia Jonte simu kumuuliza about manzi ama kuuliza about the thing that really happened between Jonte na manzi wa Franco, hapo naye nitakuwa na wachocha. Because Franco alikama akanyamaza hii story in that akasema hii acha tu ni nyamaza, hii hakuna kitu naweza sema, hata hii sina story mingi ya kuongelesha na manzi juu if you can afford to cheat with my friend, nilikuwa nimehost na unajua kuna manzi yeye, tutaishi aje? Okay, as we talked before, unajua Jonte alilala manzi wa nani? Manzi wa Franco. Franco naye alilala manzi wa Jonte, but ilikuwa ni pre. Unaget? Sasa ni pre. Like I told you, it was like a pre-revenge something. I don't know. God was communicating. I really don't know. Guys, do you know that in this short period manzi wa Franco alibeba ball ya Jonte? Najua mnashangaa. Wanga bad, wanga very nyonde. Cause unabebaje ball ya rafiki ya ex wako? Kama I don't know kama ni my ex, I don't know how to put this thing cause it's a bit weird. It's a weird situation. Cause tell me wewe, let's talk about men. Let's talk about men. Men, how do you absorb the news about your friend carrying Okay, your friend ameimpregnate your girlfriend ama your ex, whatever. Hii inakuanga chaos na inawanga ngori sana. So in this situation, what Franco did was just to keep quiet, shut up, shut up vizuri, akajiambia this thing can never explode. So ikaenda hivyo, after a week hivi ikapita, wiki ya pili ikapita, ikasema, akajiambia Frank akajiambia tu, "Ah, no way man, hii imeniuma sana, hii nice hizi nyamazia, let me just call this bro of mine, niambie mazee, kwani form ni which, form ni gani?" So Franco takes the honors, ana do the honors, anachukua simu, anavutia wa nani, Jonte, anaambia Jonte, "Manze, yo Jonte, vipi sasa mtu yangu, wewe ukishakula manzi yangu empea mall inakuwaje?" Jonte anasema, "Hii story unajulia wapi?" Kaambia tu hii story sasa hata unajua ishajulikana man, manzi yake alishaniambia ukamfukuza. So right now nimekuwa niki heal slowly, nikijiambia nitakuface aje kama beshte yangu, nikuhost alafu upe manzi yangu ball itakuwaje? Basa literally kwa manzi yake jusha ashaachana, asha get the story, akamwachanisha hapo. So kidogo kidogo ikabidi Jonte atoke nduki mahali alikuwa, akatoka mbio akaharakisha hadi kwa nani? Kwa Franco manzi. Ikabidi aende aji explain. Kaambia Franco, "Manze, jo, iza manze, unajua venye maisha ukua man, vitu hufanyika. Nilikaa mtu hivi hivi kidogo kidogo nikamuomba namba, oh, sikujua hata mlikuwa serious hivyo, akajileta kwangu na mambo ikafanyika manze, sijui itakuwaje, utanisamea nini?" Manze Frank akajiambia, "Manze, mimi kama kuna kitu haezi tetesha friendship yangu mimi na wewe ni kinaitwa manzi, kinaitwa dem. That's a rare thing women, we men, we do. Is it ume impregnate manzi yangu, mti yangu. Hiyo death wish. Unataka nikukate shingo na shoka, mapanga, chagua ama jembe, nikufanyia majembe nini? Nikuite challenge polepole na usemi." So ikakuwa ni noma. So but kwa Franco na akaambia tu, "Manze, mimi kitu hizi fanya ni kutetanisha ama tukosanishe ni manzi, manzi wako wengi huku mbaya. So mimi na wewe bado tuko locked in vibaya sana. You are my friend. In case unataka usaidizi, wewe nichapie. I'm here. You are my brother. This is a brother man. So it is what it is, sharpen sharpen na kuna ball yako. So you guys just do whatever you wanna do. Me, I'm here to support you in whatever way you want me to support. Okay? Right." Jonte akasema, "Okay, ni sawa manze, iza Jodo, I'm very sorry for what happened man. Si kwa niko na intention ya kufanyia hivyo, but bro, thank you manze, kama bado friendship yetu ina stand because wewe ni mtu wa nguvu sana. Shukran ba." Hii, akaishia. So life ikaanza kutandika huyu manzi wetu mbaya. Manzi wa Franco. Miezi zikachukua zikapita, mwezi ya kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka mwezi wa kuzaa ukafika. Mwezi wa kuzaa ilifika, manzi akazaa vizuri, akajifungua. Lugha mzuri, akajifungua, akajika vizuri. Oh, mtoto amekuja pale, mtoto mrembo, mtoto mzuri, mtoto kijana mzuri amebebeshwa pale. Mtoto amekuja manze kusaidia kulipa tax. So ikabidi Frank atume tu congratulation haraka fast, akaambia John nani, "Congratulations bro, I say it's a good thing you are not gonna be a dad." Na akaambia tena manzi wake pale, ex wake sasa pale, "Congratulations, just be a good mom." Now guys, this story takes a little twist, but the funniest twist. You guys know what really happened. I mean, I need to know what really happened. Okay. After mtoto kuzaliwa, mtoto alikuja akapewa jina. Mtoto alianzishwa Frank. Guys, hiyo ni madharau ama hiyo ni nini juu? The hell? What the hell? Okay. Tuongelee about mimi. Sasa mimi mkurugenzi, mimi mwenyewe. Manzi yangu amezaa na beshte yangu. Alafu anampea jina yangu mkurugenzi, like I really don't know. You guys, hebu tell me the comment hapo chini. Like Do you think this is just for, is it a for friendship ama ni ya madharau ama tu ni ile tu I miss my Frank, I miss my Frank? I really don't know mpaka sahi, because it has never happened. Hata kama ime happen, it's one out of 100 zina happen. At this at one of 100, I'll just give this to Frank. So Frank after amepewa Frank, sasa Frank hakuzaa na Frank, but Frank akona dad wa best wa Frank, if you get what I'm saying. So haraka fasta tu my story kasonga hivyo. Jonte akatoka mahali alipo, akapigia mamazi wa simu, akaambia mamazi, "You know what, come to stay. Sasa mimi ni kama wewe, tuko kama bibi na bwana." Na mazi anajitokeza pale alipo, anaenda kukaa na nani? Anaenda kukaa na Jonte. Kwa na Jonte siwezi ambia life ilikuwa rahisi. Life aliona giza, aliona moshi, aliona dust. Juu it appears Jonte was never ready to be a dad. Ile mataizo mdemba alikula ngori kuruka. Alikula shida, jao alikula shida design hata ilikukaa na mzazi. Hata sasa ilikukaa na mama wa kambo. Chuwe. Anatoka asubuhi, anarudi usiku kama amelewa kichakari. Kijana amepiga sherehe, hata jui mtoto anafaa kula sijui nani, mtoto anafaa kubaiwa pampers, mtoto mama anafaa kufidiwa vizuri juu huyu ni mtu amezaa tu some few days ago. Hii hata hakuwa anataka kujua. Anatoka asubuhi, anaacha kama ni mingi ni shilingi finje, shilingi 50. He, takriban 50 anawacha hapa, anatoka haraka fasta aenda kazi. Kurudi ni saa 4 ya usiku kama amelewa vibaya, ni kuingia na kulala. Manzi akajita meeting akasema, "No way, this cannot happen on my watch. Acha mimi nijitoe nirudi mtaa juu sikufukuzwa. Ulifukuzwa ama naweza rudi kwetu, eh?" Akarudi home. So ndivyo akarudi home akaanza kupigia sasa Frank simu manzi. So imagine ex anapigia sasa ex wake like, "Eh, Frank manzi, mtoto hajakula, mtoto hajabaiwa pampers, nya kazi ni nini?" So Frank anaambia, "So pigia Jonte, mimi si baba mtoto, pigia Jonte." Frank manzi anaambia Frank, "Jonte hakuna kitu anadu, hakuna kitu anafanya hata moja. The last time alipea dola alinipea shilingi 50. Ni kule na mtoto akule. Like how?" So Frank anajiambia, "Ah, okay, ni sawa. Let me find a way to help." Kidogo kidogo jioni anarusha maybe hata kama 200 hapo, kama 500, siku ikiwa vizuri anamtumia 1000 hapo, anajikimu kimaisha. Unaona? So mimi nashangaa, ungekuwa Frank ungedo nini to this story, to this state? Mimi, okay, personally I really don't know chenye ningedo. I really don't know chenye ningefanya, man. Anyway, Frank, kila mtu akona roho yake. So Frank pale akasaidia manzi yo ni nini akafasa mpaka manzi akakuwa vizuri. Kuna siku mtoto akagonjeka vibaya. Hakuwa anajiweza totally, hakuwa anaweza fanya anything. So ikabidi apige nani? Jonte. Piga Jonte, Jonte hakushika simu. Other option ni nani? Option ilikuwa ni Frank. Akavutia Frank akaambia, "Manze Franco, kuna venye mtoto amekuwa mdeadly msick mbaya sana, unaweza niokolea kivipi?" Frank akasema, "Okay, wewe kuja Kisumu, I'll refer you to a friend." So it seems Frank alikuwa na friend mwenye ni nurse. Alikuwa anafanya at a good hospital in Kisumu. So akamconnect to this nurse. Nurse akacome through for the lady, akasaidia the lady vizuri. Kama ni madawa, alikuwa anaiba mpaka madawa anampelekea penye yako wanakaa. Kama ni check up, regular checkups, anatoka nurse anatoka pale after kazi anaingia kwa nani, kwa huyu mdem pale anamsaidia. In fact hata hakuwa anaingia kwake juu mdem alikuwa amehost this dem kwake. Unaona? Sasa ni kama sisters. So the lady sasa amekaa hapo tu ni kungoja tu nurse afanye mambo yake. After a month mtoto alikuwa amekaa vizuri. Mtoto hakuwa anajiweza, mtoto alikuwa anajua anaenda Sayuni. Alikuwa ame go back to the stand vizuri. Mtoto anaweza kula vizuri, mtoto anakaa healthy. Frank anakaa healthy, Frank the kid anakaa healthy. Na mpaka sasa sijui Jonte anafanya nini, but mwenye story Frank ananiambia nurse mwenyewe alikuwa churchmate wa Frank, na nurse anashuku mtoto ni wa Frank kwetu, Na Frank anataka kumwambia ukweli juu anaenda kanisa moja. Na deep down the truth of the matter ni ya kwamba mtoto ni wa Jonte. Yeah, man. So sahii mtoto ako fiti, mtoto ako vizuri. Frank anafanya shughuli zake tu, anaendelea na shughuli. Jonte hatujui kama alitoka Kenya ama tu ako mahali tu anafanya mambo zake. We never know. But now the sufferer ni nani kwa hii story? Like kama ni wewe unaweza taka ukufe nani kwa hii story manze? Hii story inatake a very little twist na mpaka saa hii niko like, wow, I really don't know where to stand, whom or whom even to support. You feel me? Yeah, man. Now that's the story of Mapenzi ya Kivumbi. Sasa kwa hii story nani aliona kivumbi, guys? Niko nataka ujiulize nani la vumbi kwa hii story. Because mimi personally mimi naona vumbi Mama Frank mdogo. Yeah. Wasichana mazee, anything you are doing out there, just always ensure una do the right thing, the safe thing. Na kama una do the wrong thing, do it the right way. What I mean manze, if huyu dem wa Frank ange have just a normal sex with protection na Jonte, I don't think if angepitia hizi masafari anapitia mpaka sahi. Because right now this is an unplanned kid, this is an unplanned baby. Na kutaka kutoa. Na pia mimi siwezi apata toe, but this is an unplanned baby with the wrong person, you're leaving the right person. So if to imagine Frank kama huyo angekuwa mtoto wake, I'm sure sasa angekuwa ameoa the lady, na huyo angekuwa anaishi maisha mzuri because huyu mtoto si wako, lakini unamtake care of ni kama ni wako. Guys, we need to understand everything before we do anything. Yeah. Na that's the whole story. Na mpaka hapo nafungia story guys. Na ikikubamba zaidi man, just make sure una subscribe kama you watch the whole story, na kama ina kunice deadly, ambaye mabeshte wako subscribe. Aim bado ni 500 subscribers, not many, hiyo tu, then tuko fit to go, we roll, au sio wadau? Let's meet on the.